Ndio nao leo, tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Leo ni siri za 14, itakuwa imebakia siri moja tu, ujumbe huu utakuwa umefika mwisho. Pasipo shaka yote. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Tuliona katika mahesabu ambayo Bwana alikuwa anafunua. Tuliona ule mti wa uzima namna ulivyokuwa umechorwa kutoka kwenye Agano la Kale, na mahesabu yote namna ilivyokuwa kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya. Alipata uzuri. Na niliwaambia Agano la Kale linajulikana kama ni agano la mbegu, au unaweza kuliita ni agano la mizizi la mti. Umepata uzuri. Na Agano Jipya ni agano la matunda au agano la mti, kwa maana eneo lile la pili la mazao ya matunda. Umepata uzuri. Nataka tuende taratibu ili tuweze kupata series hii ya 14 katika mahesabu ya kinabii ambayo Bwana anaachilia kuelekea moja siku za mwisho. Kwa unapaswa kulielewa vizuri sana. Umepata vizuri? Yes. Tunazungumzia juu ya tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Naomba yule wa flip chart ashike ili tuende haraka kidogo. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Kwa flip chart ya Y. Yes. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima ni mahesabu ambayo Bwana analeta kuelekea moja ya siku za mwisho kabla ya kuja kwake kwa ajili ya kukusanya wateule ili tuweze kurudi kutoka kwenye zama za maumbo kurudi katika zama za roho, kule ambako tulikuwa na mwamba mashuhuri Yesu kabla ya mambo yote. Na ikumbuke niliwaambia wateule wote tulikuwa katika zama za roho tukiwa na Yesu kabla ya vitu vyote. Walipata vizuri, kabla ya kuwepo kwa jua, kabla ya kuwepo kwa mwezi, kabla ya kuwepo kwa nyota, kabla ya kuwepo kwa bahari, kabla ya kuwepo kwa nchi, kabla ya kuwepo kwa chochote kile ambacho wewe unakiona leo, wewe ulikuwa na Yesu kutoka kwenye zama za roho. Kwa hiyo ujumbe huu unakuonyesha ulikuwa wapi na michoro ambayo Mungu alikuwa ameichora kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale. Niliwaambia Agano la Kale, agano ambalo Mungu aliliweka kwa Waebrania, lilijulikana ni agano la maumbo, au tunaliita agano la mbegu au agano la mizizi, kwa sababu hakuna mti wowote unaweza kuota ukaota hewani bila kutengeneza mizizi, na kutokana na mbegu ambayo bila shaka yote mbegu hiyo lazima iwe imekufa, na ikifa ile mbegu inatengeneza uhai katika mahesabu yale yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia tangu zamani katika mahesabu yake. Wote umepata uzuri hapo? Umenielewa? Umepata uzuri hapo? Kwa hiyo unaweza kusema agano la kale ni agano la maumbo, agano la mbegu, na mbegu lazima ife, na hiyo mbegu ni Yesu ambaye tunazungumza habari zake. Umepata uzuri? Na agano jipya ni agano la ule mti, sehemu ya pili inaonekana juu, kwa sababu sehemu ya kwanza iko chini. Umeelewa vizuri? Sehemu ya pili ni ile ambayo inatokea juu. Ile inayotokea juu ni lazima mti wowote utengeneze mahesabu yale yale ambayo Mungu alikuwa ameyaweka kutoka kwenye zama za katika michoro yake. Kwa hiyo agano la kale lazima litengeneze agano jipya katika ufunuo ule ule kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa roho bila kuondoa anwani yoyote katika michoro ya kinabii. Umepata vizuri hapo? Umeelewa vizuri? Yes, nataka ulipate ili lisikupite, kwa sababu ni series mbili tu zimesalia, lakini zina jambo moja muhimu sana ili unapaswa kulipata katika mahesabu haya. Yes, bila shaka yote. Sasa nataka kuona hapa, naomba michoro kidogo. Iko hivi, niliwaambia agano la kale. Wewe hujawahi kushika hapa, shika tu jifunze, sawa eh? Niliwaambia agano la kale ni agano ambayo unachora mraba wako, umeelewa vizuri, ambao marefu na mapana ni sawa, umepata vizuri? Na ukishachora mraba wako huu, umeelewa, ambao marefu na mapana yake ni sawa. Niliwaambia upande huu unachukua vitabu vitano vya Musa. Kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha Mwanzo, sawa eh? Andika kitabu hapa katikati. Kitabu cha pili kinaitwa kitabu cha Kutoka, sawa eh? Kitabu cha tatu kinaitwa kitabu cha Mambo ya Walawi, sawa eh? Kitabu cha nne unaandika kitabu cha Hesabu, na kitabu cha tano kinaitwa ni Torah. Kwa hiyo Kutoka inakaa mkono wako wa kuume. Formula hii haibadiliki. Hakuna mhubiri yote duniani anaweza kufanya mabadiliko haya, kwa sababu hizi ni location za kinabii.
Ni prophetic locations ambazo Mungu aliziwaza kutoka kwenye zama za roho. Kwa hazibadiliki katika namna yoyote, huwezi kubadilisha namna yoyote katika hiki. Kwa hiyo unapaswa tu kuhubiri hicho ambacho kiko hapo katika mahesabu. Bwana zuri. Kwa sababu hizi jumbe zinahubiriwa na zinarekodiwa kwa ajili ya kwenda kwenye mataifa yote ulimwenguni. Kwa hiyo hupaswi kufanya chochote katika hicho, unapaswa kuiacha kama kilivyo, kwa sababu ni biblical prophetic locations ambazo Mungu aliziweka tokea kwenye zama za roho na hazibadiliki. Kwa hiyo Kutoka inakaa mkono wako kuume mraba. Hapa chini hapa mraba wako anakaa mambo ya Walawi. Mkono wako wa kushoto anakaa kitabu cha Hesabu, na hapa juu inakaa nini? Kumbukumbu la Torati. Hii ndio wazo kuu la Mungu lisiokuwa na hitilafu ambao Mungu aliliwaza kutoka kwenye zama za roho. Katikati inakaa kitabu cha Mwanzo, na niliwaambia huyu Mwanzo ni Yesu. Umepata zuri? Huyu ni mwamba mashuhuri Yesu. Ndio maana Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 Yesu anamwambia Yohana, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na nini na mwisho. Watu umepata zuri? Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na nini? Mwanzo na mwisho. Kwa nini? Yeye ndiye yule ambaye aliwaza kutokea mwanzo katika mahesabu ya kinabii, kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo, ambaye ni Mungu ambaye asiyebadilika. Sasa niliwaambia hivi, somo linahusu au ujumbe unaojulikana kama tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Tunda haliwezi kutokea bila mti na mti hauwezi kutokea bila mbegu. Umeipata vizuri? Kwa kuna vitu vitatu hapa tunazungumza juu ya mbegu, bila vizuri, mti, alafu na nini? Tunda. Na mbegu inapokufa inatengeneza kitu cha nne. Kwa hiyo utapata kitu kinaitwa mbegu, mizizi, mti na nini? Na matawi. Bila vizuri, ili kupata mahesabu yale yale ambayo Mungu asiyebadilika. Sasa hii mbegu ikiwa hapa katikati lazima ife. Ili iweze kuota lazima mbegu ifanye nini? Ife. Ikishakufa lazima ule uhai utokee katika mahesabu yale yale. Wote umepata vizuri? Wote umeelewa? Mnaelewa vizuri hapa? Sasa niliwaambia hivi, Mungu ni Mungu wa mahesabu sana. Mungu ni Mungu wa maarifa sana. Mungu ambaye hawezi kubadilika. Niliwaambia hivi, mchoro huu unaoona hapa, huu mchoro ndio unafunuliwa kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 4. Umepata vizuri? Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Maandiko yanasema pale katikati alikaa mmoja na alizungukwa na wenye uhai wangapi? Wanne. Mwenye uhai wa kwanza alikuwa ni mfano wa simba. Mwenye uhai wa pili alikuwa ni mfano wa ndama. Mwenye uhai wa tatu ni mfano wa mwanadamu. Na mwenye uhai wa nne ni mfano wa nini? Mfano wa tai arukaye. Sasa mwenye uhai mfano sasa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 au Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 26. Mwenye uhai mfano wa simba ni sawasawa na kitabu cha Kutoka. Kwa kitabu cha Kutoka ni sawasawa na nini? Na simba. Maendeleo vizuri. Na kitabu kinachoitwa Mambo ya Lawi sawasawa na mwenye uhai mfano wa nani? Mfano wa ng'ombe. Ng'ombe au nani? Ndama, kwa sababu ndama na ng'ombe ni sawa. Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 26, wenye uhai huyu anaitwa ng'ombe. Sawa eh? Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anasema mwenye uhai mfano wa nini? Mfano wa ndama. Kwa hiyo ndama na ng'ombe ni moja. Watu wamepata zuri. Alafu kwenye eneo la Hesabu, mkono wako wa kushoto wa mraba ni mwenye uhai, Hesabu ni sawa na mwenye uhai mfano mwanadamu. Na hapa juu kwenye Torati mwenye uhai mfano wa nini? Watai. Watu wamepata zuri. Utagundua Mungu asiyebadilika ni yule yule tokea zamani katika mahesabu yake. Watu wamepata zuri. Nataka tulichambue kidogo hapa ili tuweze kulipata. Umeelewa vizuri hapa? Lakini Yesu huyu Mungu mfunuzi wa mambo alipokuja duniani, Mungu aliyevaa umbo, Yesu alipokuja, niliwaambia hivi, agano la kale ilikuwa ni agano la maumbo. Mungu alitembea na Waebrania juu ya nguzo ya moto. Mungu asingeweza kukaa katikati ya Waebrania kutokana na asili ya dhambi. Unapata vizuri? Kwa lugha nyingine unaweza kusema agano la kale ilikuwa ni agano la kudhibitisha dhambi ilikotokea. Dhambi hii ni ipi? Ni ile Adamu ambayo alifanya pale Eden. Unapata vizuri? Agano Jipya ilimbidi Mungu avae umbo. Na Mungu akivaa umbo, kanuni zote za maumbo zinakufa. Yesu akabadilisha kanuni za maumbo zitoke kutoka kwenye lugha ya maumbo ziende katika ufunuo wa Roho, pasipo kuondoa anwani yoyote au tafsiri yoyote katika michoro ya kinabii. Unapata vizuri? Kwa Yesu alipotokea, na yeye alizungukwa na wenye uhai wanne. Mwenye uhai wa kwanza ambaye alimzunguka Yesu alikuwa aitwa Mathayo Mtakatifu. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Mathayo Mtakatifu ilikuwa ni sawa na Kutoka au sawa na mwenye uhai mfano wa simba. Mwenye uhai wa pili ambaye alimzunguka Yesu aliitwa Marko Mtakatifu. Umeelewa vizuri? Marko Mtakatifu ni sawasawa na mwenye uhai mfano wa ndama au ng'ombe au sawasawa na kitabu cha Mambo ya Walawi.
Mwenye uhai wa tatu ambaye Yesu alizungukwa na Yesu anaitwa Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu ni sawasawa na kitabu cha Hesabu au sawasawa na mwenye uhai mfano wa mwanadamu. Na mwenye uhai wa nne ambaye alimzunguka Yesu aliitwa Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ni sawasawa na mwenye uhai mfano wa tai au sawasawa na Kumbukumbu la Torati. Utagundua Yesu alifanya kitu kile kile katika mahesabu ya kinabii. Umepata zote. Mungu asiyebadilika katika namna yote ile, hawezi kubadilika. Watu wamepata zuri hapa. Umeelewa? Hawezi kubadilika. Huyu tunazungumza habari za Yesu, Mungu mfunuzi wa mambo. Sasa huyu Yesu ambaye tunazungumza kutoka kwenye Agano la Kale, Musa alichokifanya, alifanya hivi. Aliweka huku Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu na Torati, katikati akaweka kitabu cha Mwanzo. Lakini haiwezi kukaa hivi kwa sababu angeweka hivi kila mtu angekuwa nabii duniani. Musa alichokifanya, aliificha namba 5 katika hesabu za kinabii. Akafunga mahesabu haya akijua kabisa kwamba siri hii ambayo Musa aliiona katika jicho la kinabii itafunuliwa katika siku za mwisho. Watu wamepata zuri. Niliwaambia baada ya vitabu hivi vitano, kitabu kinachofuata kinaitwa kitabu cha Yoshua. Kitabu cha nini? Cha Yoshua. Na kitabu cha Yoshua niliwaambia ni kitabu cha mamlaka. Kitabu cha nini? Cha mamlaka. Au unaweza kuita kitabu cha uweza au kitabu cha nguvu, kitabu cha kurithishwa. Kwa nini? Waebrania ndio walipewa nguvu ya kumiliki taifa. Wakavuka mto Yordani, wakaivamia ile Kanani, wakayapiga ile mataifa na wakatangaza ufalme. Kwa hiyo unachukua Yeshua ambaye ni nguvu, Yeshua hapa kati kwa huyu mwanzo. Kwa hiyo utagundua kwamba huyu mwanzo ambaye ni Yesu, wala nguvu ambayo Yeshua aliitumia nani? Nguvu ya huyu mwanzo ambaye ni Yesu, mfunuzi wa mambo. Na ikumbuke kwamba Yesu alikuwa anachora machoro yake ya maandiko kutumia taifa la Israeli kuchora ufalme wake, kwamba ungalitokea baada ya injili kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia. Barabara nzuri hapa. Tuwe taratibu ili uweze kulipata, kwa sababu tunajaribu kuleta connection nzuri hapa ili uweze kulipata katika mahesabu haya kuelekea moja ya siku za mwisho, ili uweze kujua mteule ulikuwa wapi kutoka kwenye zama za Roho. Barabara nzuri. Sasa baada ya Yoshua, vitabu vingine vyote vya manabii, chukua kitabu cha Waamuzi, chukua kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, kitabu cha Rutu, vyote mpaka Malaki ni vitabu vilivyoandikwa ndani ya mamlaka, ndani ya nguvu ya Mungu, ndani ya ufunuo halisi kutoka kwenye lugha ya maumbo, ndani ya kitabu cha Yoshua. Kwa nini? Ufalme ulikuwa umekwisha tangazwa. Na niwaambia hata kama ufalme ule ulikuwa wakati mwingine Waisraeli walifukuzwa kwenye taifa lao, lakini tayari taifa lilikuwa limetangazwa. Ufalme ulikuwa umetangazwa kwa njia ya michoro. Umeelewa vizuri? Chukua vitabu vyote vile vya manabii, vesha hapa kati. Utagundua Yoshua huyo ndio zile nyaraka zote za manabii, vesha kwa huyu mwanzo ambaye ni Yesu. Sasa ukishamvesha hapa, huyu Yesu lazima hapa afe ili siku ya tatu afanye nini? Afufuke. Mmea, ile mbegu ilianza kutoa uhai, na ikitoa uhai, kile kilichofanyika mwanzo kinataka kifanyike wapi? Mwisho, katika mahesabu yale. Naomba hapo unisikilize vizuri. Umeelewa vizuri? Kutoka Mambo ya Lawi, Hesabu na Torati. Kitabu kile kilichofuata ni kitabu cha Yoshua. Chukua Yoshua verse hapa kati. Watu wamepata vizuri. Kutoka kwenye Yoshua chukua vitabu vyote vya manabii kuanzia kitabu cha Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili. Umeelewa vizuri? Chukua kitabu cha Ezra, Nehemia, umeelewa vizuri? Kitabu cha Ezra, Nehemia, Esta. Chukua kitabu cha Ayubu. Umeelewa? Chukua Zaburi, Mithali, umeelewa vizuri? Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, zote chukua. Kitabu cha Nabii Isaya, umeelewa? Yeremia, Ezekieli, Danieli, kina Hosea, nenda mpaka kitabu cha Malaki, vyote vesha hapa kati. Alafu huyu mmoja aliyekuja huyu Yesu alichokifanya akavaa umbo kujibu mchoro wa maumbo uliokuwa umechorwa kutoka kwenye Agano la Kale. Au Yesu alichokifanya lazima aanze kuota. Umeelewa shule hapa? Ni mbegu inayokufa lazima iote, na ikiota lazima itoe nini? Mizizi, kuthibitisha ile Agano la Kale. Watu wamepata shule hapa. Sasa kinachotokea, hii mbegu inapoanza kuota, inaota kile ambacho kilitokea pale mwanzo. Yaani kule mwanzo ilipofanyika ndicho kinatakiwa kitokee kwa watu wa mataifa, pasipo kuondoa anwani yote. Watu wamepata shule hapa. Umeelewa? Lisikupite kwa sababu ni kipengele kidogo, lakini kina maana pana sana. Kisikupite. Kwa hiyo Yesu alipoanza kuota, maanake alipofufuka na kuanza injili kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote, Na pale aliposhuka siku ya Pentekoste, sawa na Matendo ya Mitume sura ya 2, aliposhuka manake ule mti ulianza kuota. Ukiota lazima kwanza utokee na pande ngapi? Pande nne katika mahesabu ya kinabii. Leo umenipata vizuri? Lazima Yesu ajibu kile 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 katika mahesabu. Ndiko pale niliwaambia kwamba mizizi inapoota lazima ifanane na matawi. Kwani kilichoko ndani ya mizizi ndicho kitaonekana kwenye nini? Kwenye matawi. Naomba fungua nyingine. Kilichoko kwenye mizizi ndicho kionekana wapi? Kwenye matawi. Kwa nini? Agano la matawi ndio agano la nini? La mizizi, na agano la mizizi ndio agano la nini? La matawi. Na yote mawili ni sawa. Watu wamepata. Sasa unafanya hivi. Maelezo hivi. Unafanya hivi. Huyu kijana mfupi kidogo, njoo ndugu yangu. Unafanya hivi. Maelezo hivi. Yes, nyanyua tu kidogo hivi. Pandisha kidogo. Unafanya hivi. Sawa eh? Umeona eh? Niliwaambia hivi, mbegu hii inapokufa hapa kati, kwanza lazima itatoa mzizi wa kwanza. Mzizi wa ngapi? Wa kwanza inatoka kwenye eneo la Kutoka au eneo la Simba. Hii mbegu itakutoa tena mzizi wa ngapi? Wa pili itatokea kwenye nini? Kwenye eneo la mambo ya Walawi au ng'ombe mwenye uhai, mfano wa ng'ombe au ndama. Pia itatoa tena mzizi mwingine wa tatu, itatokea eneo linaloitwa eneo la mwanadamu, au eneo la hesabu. Na itatoa mzizi mwingine, itatokea kwenye eneo la tai au torati. Unapata vizuri? Kwa hiyo utagundua kwamba ile mbegu lazima itengeneze mizizi minne mikubwa. Hii inaitwa mizizi mikuu minne. Sasa ili ule mmea uwe unaendelea kuwa na nguvu, ili uweze kukusanya chakula, kwa sababu mizizi kazi yake ni kukusanya chakula, kupeleka kwenye mti, na ule mti unaenda kusupply kwenye matawi. Hiyo mnaelewa vizuri hapa? Ili yale matawi sasa yaanze kutengeneza vikonyo, na vile vikonyo vitokee matunda. Umeelewa vizuri? Na yale matunda manake itachukua chakula kutoka kwenye ule mti ili kuzalisha, kutengeneza ile anwani ambayo ilikufa pale chini. Lazima utaiona kwenye nini? Kwenye mbegu katika mahesabu ya kinabii. Sasa hapa inakuwa hivi, huu mzizi huu wa kwanza lazima utengeneze mizizi mingine miwili. Umeelewa vizuri? Hii hapa. Na mzizi huu hapa na wenyewe utatengeneza mizizi mingapi? Miwili. Na huu hapa utatengeneza mingapi? Miwili. Na huu hapa utatengeneza mingapi? Miwili. Umeelewa vizuri? Utagundua kwamba kuna mzizi wa kwanza, mzizi wa ngapi? Pili, mzizi wa tatu, mzizi wa ngapi? Wa nne. Hii ni mizizi mikubwa. Alafu kuna mzizi wa kwanza mdogo, wa pili ngapi? Mdogo, wa tatu mdogo, wa nne ngapi? Mdogo, wa tano mdogo, wa sita mdogo, wa saba mdogo na ngapi? Wa nane midogo. Kwa ukichukua mizizi minne mikuu, ukijumlisha mizizi nane midogo, utapata mingapi? Mizizi 12. Unarudi pale pale kwenye taifa la Israeli. Kwa nini Waebrania walikuwa wazee 12? Kwa nini Yesu alipokuja alikuja na mitume 12? Kuna siri nzito sana ya kifalme ilifichwa katika mahesabu haya. Na namba 12 ni namba ya mraba. Kwa nini ina 3 3 3 kila upande? Na kila tatu kwenye kila upande, maana yake utachukua 4 mara 3 pata ngapi? 12 katika mahesabu. Na tatu ni ipi? Mzizi mkuu mmoja jumlisha mizizi miwili midogo. Mzizi mkuu mmoja jumlisha mingapi? Miwili midogo. Mzizi mkuu mmoja jumlisha miwili midogo. Mzizi mkuu mmoja jumlisha miwili midogo. Utapata 3 upande wa Kutoka, 3 upande wa mambo ya Walawi, 3 upande wa Hesabu na 3 upande wa nini? Kumbukumbu la Torati. 4 mara 3 utapata ngapi? Namba 12. Watu wamepata zote. Sasa huu mmea sasa ukishatengeneza lazima ule mche utoke sasa. Ule mche ufanye nini? Ule mche sasa unaanza kutoka sasa. Unaanza kutokeza huku juu. Lazima utengeneze utoke. Ule mti sasa lazima utoke sasa. Na tayari unakusanya vyakula. Sasa kinachofanyika hapa, kumbuka hapa ukikata hapa hivi, pa hili huku ni agano la nini? Agano la Kale. Sasa agano la Kale lazima lifanane na agano jipya. Kilichoko kwenye mzizi kinataka kionekane wapi? Kwenye mti juu. Na yote mawili ni sawa. Kwa sababu kilichoko huku utakiona juu, na utakachokiona juu utakiona wapi? Chini. Watu wamepata zoezi hapa. Sasa hapa utapata hivi. Huu mti utatengeneza tawi la kwanza. Sawa eh? Utakuja utatengeneza tawi la ngapi? La pili. Sawa eh? Utatengeneza tawi la ngapi? La pili. Utaenda utatengeneza tawi la ngapi? La tatu.
Na utakwenda utatengeneza tawi la ngapi? Tawi hili la kwanza ni mzizi huu wa kwanza. Tawi unapata vizuri ni mzizi wa pili, na tawi hili la tatu ni mzizi wa ngapi? Wa tatu. Na tawi hili la nne ni mzizi wa ngapi? Wa nne. Watu wamepata vizuri. Twende taratibu ili uweze kulipata. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Mungu asiyebadilika kutoka kwenye zama za roho kuja kwenye zama za maumbo. Yesu hajawahi kubadilika na hata kaa abadilike. Bwana vizuri. Kama huu mzizi huu wa kwanza una mizizi midogo miwili, tawi hili lazima itengeneze matawi madogo mangapi? Mawili. Kwa hiyo itatengeneza tawi la kwanza na tawi la ngapi? La pili. Na huyu vile vile atatengeneza tawi la kwanza na tawi la ngapi? La pili. Na huyu vile vile atatengeneza tawi la kwanza na tawi la ngapi? La pili. Na huyu vile atatengeneza la kwanza na ngapi? La pili. Katika mahesabu vile vile, chakula cha hapa kinasafirishwa kuja hapa. Vyakula vya hapa vyote vinakusanywa vinakuja kwenye kusupply huku. Umeelewa vizuri? Chakula cha hapa kwenye eneo la kutoka la mambo ya Lawi kitakuja hapa. Chakula cha hapa kitaenda wapi? Hapa. Na chakula cha hapa kitaenda wapi? Hapa. Hatufanani. Umeelewa vizuri? Hatufanani katika mahesabu. Hatufanani hata kidogo. Ndio maana unaweza kugundua kwamba Mungu alipomtuma Paulo kama mjumbe wa kwanza wa kanisa, kwa sababu Paulo yeye alisimama hapa vizuri kwenye tawi la kwanza, na Ireneo akasimama kwenye tawi la pili kwenye mwenye uhai mfano wa simba, sawasawa na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26, sawasawa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kwa Paulo na Ireneo walisimama kwenye eneo la nini? La simba, sawa teule. Alafu akaja mtu anaitwa Martin na Columba akasimama kwenye eneo la mwenye uhai mfano wa mwenye uhai mfano wa ndama. Walisimama hapa. Chakula cha Paulo na Ireneo hakikuwa sawa chakula cha Martin na nani? Na Columba na watu wao. Kwa nini? Kutokana na zama na ujumbe ulioko jukwani. Unaelewa vizuri hapa? Hapa kwenye eneo hili la mwanadamu, kwenye mkono wako kuume au mraba chini kwenye Agano la Kale, Belezoli, ambaye hapa tunatengeneza mizizi miwili. Belezoli inakuja hapa, chakula chao hapa kinakuja hapa. Hapa alikaa Martin Luther na John Wesley. Ujumbe wa Martin Luther na John Wesley haukufanana na ujumbe wa Martin na Columba. Ujumbe wa Martin Luther na John Wesley haukufanana na ujumbe wa Ireneo na nani? Na Paulo na Ireneo. Walitofautiana kutokana na aina kipindi ambacho Mungu aliamua kuachilia ujumbe kwa ajili ya kizazi husika. Watu wamepata sura hapa. Alafu unakuja hapa juu kwenye mraba wako hapa. Hapa unapata mzizi mkuu hapa. Beleza mwenye uhai mfano wa tai. Beleza hapa anakaa Elia awamu ya 4 na Elia awamu ya 5. Elia awamu ya 4 ni William Marrion Branham. Elia awamu ya 5 ambayo ulimwengu unamsubiri kuelekea moja ya siku za mwisho. Sasa ujumbe wa Elia awamu ya 4 na ujumbe wa Elia awamu ya 5 haufanani na ujumbe wa Martin Luther na John Wesley. Wala haufanani na ujumbe wa Martin na Columba. Haufanani. Walipata zuri ya. Wale umepata zuri. Wala haufanani ule wa Paulo na Ireneo. Wale zuri hapa. Ujumbe wa Elia awamu ya 4 huyu hapa William Marrion Branham, ujumbe wake ulirudi moja kwa moja kwenye ujumbe wa Paulo. Elia awamu ya 5 ujumbe wake unarudi kule. Unarudi kule Musa alikokuwa ametengeneza mahesabu haya. Naomba hapa tuelewane vizuri. Naiweka vizuri ikae vizuri kwenye record. Hapa kwenye eneo la tai, William Marrion Branham Elia awamu ya 4 na Elia awamu ya 5. Elia awamu ya 4 ujumbe wake utayakokota mataifa yote ya ulimwengu kurudi kwenye ujumbe wa Paulo. Au unaweza kusema kurudi kwenye ujumbe wa mitume wa Kiebrania. Lakini Elia awamu ya 5 atakapotokea duniani, ujumbe wake utawarejesha kwa Musa. Hapa utarudi hapa kwenye mchoro hapa. Ndio maana leo unaona ujumbe huu unafunua, na huu ni ujumbe wa Musa. Niliwaambia Elia awamu ya 5 ujumbe wake utafanana na ujumbe wa Musa. Ujumbe wa Musa ndio ujumbe wa Elia awamu ya 5. Tofauti ni kwamba Elia awamu ya 5 atakachokifanya yeye, Mungu atampa kufunua kile ambacho kilifichwa kwenye lugha ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho pasipo kuondoa chochote. Ndio maana leo unaona matawi ya mti wa uzima unaonyesha matawi yake na mizizi yake unafanana katika mahesabu ya kinabii. Watu wamepata nzuri hapo. Sasa unakuja kwenye hili tawi la kwanza hili, maelezo kwenye hili tawi la kwanza, maelezo Alafu haya matawi madogo, ili tawi moja dogo litatengeneza tunda na hili tawi la pili litatengeneza nini? Tunda. Hili tunda hili hapa lilikuwa ni tunda la Paulo na watu wake. Tunda hili la pili lilikuwa ni Ireneo na watu wake. Walikula hilo tunda. Wote wamepata zile. Unakuja kwenye eneo hili hapa, Bwana, kwenye mti tawi la pili, tawi dogo la pili linatengeneza tunda na hili lingine linatengeneza nini? Tunda. Hapa alikaa Martin akala hili tunda na watu wake, na hapa alikaa Kolumba na watu wakala hilo tunda. Watu wameelewa vizuri. Unakuja kwenye mti wa tawi la tatu, tawi dogo hili hapa linatengeneza tunda na hili lingine linatengeneza nini? Tunda. Hapa alikaa Martin Luther akala na watu wake, na hapa anakaa John Wesley, walikula na watu wao hilo tunda wakala. Halipo, limekwisha liwa duniani, halipo. Watu wamepata vizuri. Unakuja kwenye eneo la mti tawi la nne, tawi kuu la nne, utakuta kuna tunda la kwanza na tunda ngapi? Tunda la kwanza ni tunda la William Marrion Branham Elia wa 400, na tunda la pili ni tunda la Elia wa 500. Tunda la Elia wa 500 lazima atawaonyesha, kwa sababu ndio kilele cha utimilifu katika ufunuo. Tunda lake ndio kilele cha mahesabu, hakuna tunda lingine tena. Ni lazima atawaonyesha kuthibitisha kwamba jamani, tunda hili, kwa sababu mbegu zilizoko hapa ziko hapa, mbegu zilizoko hapa ziko wapi? Ziko hapa. Mbegu hizi ziko wapi? Ziko hapa. Mbegu hizi ziko wapi? Ziko hapa. Hizi mbegu ziko wapi? Ziko hapa. Bwana, na ziko hapa. Kwa hiyo ujumbe wa nane wa kanisa, Elia umetaka ataonyesha watu hizo mbegu zote mpaka kuja kwenye ile mbegu kuu hapa kati iliyokufa ikaleta ule uhai. Na huyo hapa ndio maana lazima Biblia ithibitike kuelekea moja siku za mwisho. Ndio maana ujumbe wa mwisho lazima uthibitishe kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu. Naomba fungua Yohana Mtakatifu, ndugu yangu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, mstari wa kwanza. Naomba hapa watu tupate marejeo ya kinabii hapa. Nabii alikuwa analeta mahesabu yake Yesu. Ndio. Inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Sikiliza hapo. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Sasa niulize swali, neno alikuwa nani? Mungu wapi? Huyo neno huyo ambaye alikuwa Mungu wapi? Sasa kama yule neno alikuwa Mungu kabla hajavaa umbo, Bwana twende taratibu mlipata hapa.
Amen.
Neno alikuwa Mungu kabla hajavaa umbo, na maandiko yanasema naye neno akavaa nini?
Akavaa mwili,
Akavaa mwili, akakaa kwetu.
akakaa kwetu.
Bwana Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Alipovaa umbo, alivaa umbo kwenye anwani ya Adamu. Adamu ndiye aliyetenda dhambi pale Eden. Mungu akamfukuza Adamu. Adamu akapoteza zile haki nne ambazo Mungu alizionyesha kwa njia ya michoro. Ilibidi Mungu azirejeshe katika mahesabu yale. Hapa tunazungumza habari za Yesu. Sasa Yesu alipovaa umbo alikuja kurejesha au kutengua kosa ambalo Adamu amelifanya. Watu wamepata vizuri hapa. Lakini sasa Mungu huyu kavaa umbo, anatembea duniani. Yesu hapa. Yesu anakuja. Niliwaambia kwamba Yesu alipotokea duniani aliitwa majina manne. Jina la kwanza aliitwa mwana wa Adamu. Jina la pili aliitwa mwana wa Ibrahim. Jina la tatu aliitwa mwana wa Mungu. Jina la nne aliitwa mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Leo wanatheolojia wanazungumza jambo moja tu. Wanazungumza mwana wa Mungu. Hawataji majina mengine matatu kwamba Yesu hakuitwa tu jina moja. Aliitwa mwana wa Adamu, aliitwa mwana wa Ibrahim, aliitwa mwana wa Mungu na akaitwa mwana wa Daudi. Lakini maneno haya, majina haya yote manne, Yesu wakati anamaliza huduma, majina haya yote manne Yesu aliyakana. Kwa nini aliyakana? Alivaa hayo majina yalikuwa ni majina ya kinabii, yalikuwa yanataja anwani ya Mungu na makazi yake, kutoka kwenye zama za roho kuja kwenye zama za maumbo. Adamu kafukuzwa, alipoteza makazi haya. Adamu alifukuzwa, na niwaambie Eden hii hapa hii. Hii hapa ndio Eden. Upande huu Adamu alipewa ufunuo wa Mungu. Hapa chini Adamu alipewa uzima na Mungu. Hapa mkono wako wa kushoto mraba, Adamu aliitwa mwana wa Mungu. Na hapa juu Adamu alikuwa ni mtu mwenye mamlaka. Adamu alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza, akapoteza ufunuo. Ufunuo maana yake ni akili ya Mungu Inayomjilia mtu kutambua mambo kabla hayajatokea au kutambua mambo yaliyofichika. Ndio maana manabii wote walitumia hii akili. Waligundua matatizo ya watu, waligundua siri ndani ya mioyo ya watu kutumia akili hii ya Mungu ambayo Adamu alikuwa nayo. Adamu alipopoteza, Mungu akamfukuza. Watu wamepata vizuri. Adamu alikuwa na uzima wa Mungu, alipoteza, akafa. Adamu aliitwa mwana Mungu, akapoteza haki ya kuitwa mwana Mungu. Adamu akapewa mamlaka, akapoteza. Ilibidi Yesu avae. Ndio maana Yesu alipotokea akaitwa mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu pale mwanzo aliitwa Seti. Mwana wa Adamu hakuwa Yesu. Nani anaweza kunithibitishia leo kwamba pale mwanzo mwana wa Adamu alikuwa Yesu? Biblia inasema hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo kulikuwa kuna nini? Neno. Naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Na huyo neno alikuwa nani? Sasa unawezaje kusema pale mwanzo Yesu alikuwa mwana wa Adamu? Mwana wa Adamu ni Seti. Yesu hakuwa mwana wa Adamu pale mwanzo. Kwa nini Yesu alifananishwa? Alifananisha ili arejeshe ufunuo ndani ya kanisa. Kwa nini Yesu aliitwa mwana wa Ibrahim? Bwana Yesu wapi aliwahi kuwa mwana wa Ibrahim? Mwana wa Ibrahim ni Isaka wateule. Yesu anawezaje kuwa mwana wa Ibrahim? Yesu alifananishwa tu. Mwana wa Ibrahim ni Isaka. Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka 14. Isaka alienda kutolewa dhabihu, kondoo akachukua nafasi badala yake kuonyesha ufanano, na hiyo kondoo ulikuwa ni unabii wa kuja kwa Yesu. Yesu alikuja ili arejeshe uzima wa damu. Kwa nini? Isaka aliishi, kondoo akafa. Yesu alikuja akafa, siku ya tatu akafufuka ili wewe upate uhai. Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Lakini nionyeshe kwenye Biblia pale mwanzo wapi Yesu aliitwa mwana wa Mungu. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Na huyo neno ni nani? Mungu. Kwa nini singesema naye neno alikuwa mwana wa Mungu pale mwanzo? Mwana wa Mungu pale mwanzo alikuwa Adamu wateule. Yesu, Adamu kafukuzwa, Yesu anavaa anwani. Ndio leo wanatheolojia wanazungumza tu eneo la mwana wa Mungu. Yesu alishamaliza huduma ya mwana wa Mungu, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Isaka, amini mwana wa Adamu na pamoja na mwana wa Daudi. Yesu alimaliza hiyo huduma. Alipokuja, alipovaa umbo, alitimiza zile huduma nne. Alipomaliza, alipohama kutoka kwenye lugha ya maumbo kurudi katika zama zake za roho. Yesu tunaongea sasa hivi, yeye ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Mwana wa Mungu ni wewe leo. Mwana wa Adamu ni wewe leo. Mwana wa Ibrahimu ni wewe leo. Na mwana wa Daudi ni wewe. Kwa nini? Mwana wa Adamu ni ufunuo. Yesu analeta ufunuo ndani ya kanisa. Mwana wa Ibrahimu ni wewe. Kwa nini? Ulisamehewa dhambi. Yesu akafa kwa mfano wa Ibrahimu. Amina, mfano wa kondoo ili Isaka aendelee kuishi. Yesu baba. Mwana wa Mungu ni wewe. Yesu alimaliza kazi ya kuitwa mwana wa Mungu. Kashakupa nafasi yako. Yeye amerudi juu. Na mwana wa Daudi ni wewe. Daudi mtoto wake aliitwa nani? Anaitwa Suleiman. Suleiman alirithi madaraka. Wewe Yesu anakupa madaraka leo ili urudi kwenye enzi yako. Ndio maana ujumbe wa siku za mwisho ni ujumbe mraba. Kwa nini? Tunarejeshewa mambo makubwa manne. La kwanza, tunarejeshewa ufunuo au akili ya roho. Pili, tunarejeshewa uzima. Hatutakufa katika mauti ya pili. Sisi hatuingii. La tatu, sisi tunarejeshewa haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Na la nne, tunapewa mamlaka. Mambo manne ambayo Yesu anatupa leo. Leo watu wana theolojia wanazungumza, wanakwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nawaambia ujumbe wa nane wa kanisa utamtambulisha Yesu kwamba ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Kwani Yesu amerudi kwenye enzi yake, na wewe mteule urudi kwenye nini? Kwenye enzi yako. Belazo. Nazungumza juu ya tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Wewe ulikuwa wapi? Kama kuna mbegu ilikufa ikatengeneza mizizi, then mizizi huku tunatokea katika mahesabu yale, basi jua wewe tafuta wapi ulikuwa kutoka kwenye zama za maumbo. Yaani mchoro wako uko wapi kutoka kwenye Agano la Kale. Lakini kumbuka kabla ya Agano la Kale ulikuwa kwenye zama za roho. Tafuta ulikuwa wapi kwenye zama za roho, kwa sababu kilicho zama za roho ndicho kiko kwenye zama za maumbo za Agano la Kale. Kilichoko kwenye zama za maumbo za Agano la Kale ndiko kiko kwenye zama za roho za Agano Jipya. Na yote yote ni sawa katika ufunuo. Watu wamepata zuri. Havibadiliki hata kidogo. Ndio maana leo unapaswa kujua wapi unapaswa kukaa, wapi ujumbe wako upo. Yesu anasema nini kuelekea moja siku za mwisho? Wakati ulimwengu unaendelea kuwa na mafundisho mapotofu na udanganyifu, wapi wewe ulikuwa na Bwana?
Na hapo ndiko unapaswa kukaa wateule. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Leo ni siri za 14. Jumbe hizi zinajulikana kama sauti iliyonenwa. Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Jumbe hizi ni mvuto wa siri au mnaso wa siri. Yes, zinajulikana kama mvuto wa siri au mnaso wa siri. Bwana na wabariki.